Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Namisi Mswahili na kila mara nakuletea entertainment stories ndani ya PMTV. Leo hii tupo eneo hili, ni hoteli maarufu sana hapa Nairobi, Kenya, Dusit Princess Hotel Residences Nairobi, maeneo ya Westlands. Na shughuli kubwa ni kwamba msanii tajika kutoka East Africa Alikiba yupo maeneo haya na alikuwa akizungumza na wanahabari kwa ajili ya show kubwa ambayo ako nayo, Bongo Festival ama ukipenda Bongo Festival itakuwa na first year anniversary ambayo itakuwa inafanyika maeneo ya Kavali hapo kesho. Kwa hiyo katika tu ku celebrate Bongo Music, Alikiba atakuwa hapa ama atakuwa anahakikisha kwamba anakupa burudani hiyo kuanzia mida amesema mida ya saa 8 kesho mchana kwenda hadi usiku kucha watakuwa wanafanya hiyo burudani. Na kikubwa ni kwamba inakuja wakati ambapo nchi ya Kenya inazidi kuomboleza tu kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na ametumia muda mrefu sana kwenye press conference hii kujieleza tu ni kwa nini show hii itaendelea japokuwa kwamba Kenya inaomboleza, na pia ametumia muda huo kumwomboleza Raila Odinga na kusema kwamba walikuwa na ukaribu na kwamba amekuwa mentor wake katika mambo mengi tu ya kimaisha, na kwamba show hii atakuwa na dedicate kwake Raila Odinga na kucelebrate maisha yake pamoja na Wakenya ambao watajumuika naye hapo kesho. Kwa hiyo Alikiba amekuwa hapa na tuweza kumsikia akizungumza mambo mengi tu amezungumza, tusikize tu kwa kila ambacho amesema.
Ladies and gentlemen, sons and daughters of all ladies, I salute you all. Is it morning? It's afternoon. Afternoon. Benjamin Otwal is my noun, as you heard, Alikiba's manager. So first and foremost, I'd like to take this grand jubilant opportune time to say thank you for having us, and also to pass our condolences to the family and the country and the continent and the world at large for losing the enigma, the former Prime Minister.
Na ukiona majority ya watu inamkubali mtu wa namna hiyo, it was a gift from God. So I hope the hope will come very soon, na atulete mtu mwingine ambaye anaweza akaendeleza ile legacy yake na nini. I'm sure ameinspire watu wengi katika politics, kwenye politics. Kwa hivyo ni kitu cha kujifunza, misimamo, uharakati katika kazi ambayo ameifanya na amemaliza wakati wake. Hilo ningependa tena kutoa pole kwa ndugu na jamaa, familia, especially mama yetu, Mungu amtie nguvu. Lakini aelewe kwamba watoto wako ambao ndio sisi na Wakenya wote wanamsupport na watakuwa naye pamoja katika kipindi kigumu cha hichi alichokuwa nacho. God bless Kenya. Tutatoa message yetu kama kawaida, tutakuwa naye pamoja na Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa kweli. That's all.
Speaking of tomorrow's event, Max, tell us, how prepared are you guys for tomorrow? Wacha niongee Kikale. Sawa.
Kwa nini unaambia ongee Kizungu? Why? Do you know how to speak Swahili? Okay, so you guys, it means kwamba wakati nazungumza hapa hakuna kitu kimepita. Are you serious? Really? You guys, please. Na Mwenyezi Mungu on that time, kwa sababu Raila amekuwa ni mzazi kwangu, ameniinspire vitu vingi, amenifundisha vitu vingi. Kwa hivyo nisingekuwepo leo hapa, labda kungekuwa hakuna sign yoyote ya mimi kuwa na mahusiano na Raila Odinga, kwa sababu ni baba yetu kama tunavyomuita. Kwa hiyo imenilazimu mimi leo kuwepo, japokuwa niko na event, lakini nimekuja the right time ambayo ameondoka. Kwa hiyo it was planned by God. Umeelewa kwamba ni lazima aje, utakuwepo na kumuomboleza mzee. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na Mwenyezi Mungu ampokee.
So hiyo Jumapili tutaweza kudedicate hiyo siku kwa ajili ya baba, na tutakuwa na moment of silence ambayo itatufanya sisi moyo wetu kidogo upumzike. It's all about vibing kesho. It's not that serious thing that you think that you are going to be like, I don't know, lakini kiukweli it's good to be together kwa sababu ya hii hali tuliokuwa nayo. Tukiwa pamoja tutaongea lugha moja, tutakuwa na hali ya kuwa na furaha kwa pamoja. We will be having a very good time pamoja. So I think ni right time ya kuja kujifuta machozi na machungu siku ya kesho at Cavalli, tukiwa pamoja na mimi nitawapeni burudani, lakini vile vile kutakuwa na hiyo moment of silence kwa ajili ya baba yetu ameondoka. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Na nilisikia kwa watu siku moja, mtu akishafikia miaka 80 kwenda juu, you must be very happy, kwa sababu uzee ni gift. It's a gift. Kuna watu wanakufa na miaka 3, miaka 4, 5, 10, kwa maumivu mara mbili, ameondoka lakini bado mdogo. Ila baba yetu ameondoka, ametuacha tukiwa katika, tumeshaelewa, amekufunzeni vitu vingi, ametufunza vitu vingi, alafu ameachieve vitu vingi, kwa sababu Afrika yote inamfaa kwamba ni mtu mkubwa kati ya watu wakubwa waliokuwa wamepigania haki na maendeleo katika nchi, bara letu la Afrika. So you guys mtakiwa kuwa very proud kwa hilo peke yake, and mwena, yani hiyo pride iweko tu, kwa sababu is among of top top politicians, watu ambao wameweza kutetea na kupigania haki na kuwasogeza watu mbele katika bara letu in African continent. So what I'm saying right now is just come, we celebrate hiyo siku ya baba, tunadedicate kesho kwa pamoja. Everyone is welcome. Kwa furaha kabisa, msije na majonzi tena siku ya Jumapili, kwa sababu tutakuwa tumeshampumzisha baba yetu, ametulia. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye.